Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mussa Haji Ali amesema yupo tayari kushirikiana na watendaji wa ofisi hiyo kuhakikisha wanatatua changamoto zote na kutekeleza majukumu yote walioagizwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati alipoapisha. Amesema hayo wakati wa kukabidhiana ofisi na aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa wizara hiyo, hafla iliyofanyika katika ofisi ya wizara hiyo Mwanakwerekwe, wilaya Magharibi B, Unguja. Katibu mkuu huyo amesema jambo pekee litakalosaidia kufikia malengo ya kuwaletea wananchi maendeleo ni kuwa na uwazi wa kuzungumzia changamoto zinazoikabili ofisi pamoja na ushirikishwaji wa wafanyakazi wote kwa lengo la kujua namna gani changamoto hizo zinatatuliwa.
Niseme kwamba katika maagizo yote ambayo yametolewa, priority naamini inaweza ikawa kwanza kutatua changamoto zile ambazo watu wanahisi labda vikwazo vya kuonesha vitu vyenyewe visifanyike. Inawezekana kabisa kwamba tuna sababu za kwamba changamoto zipo, bajeti ziko nje ya uwezo wetu na vitu vingine, lakini kuvijua ikawa wazi kwa watumishi na jitihada ikaonekanwa namna gani zinachukua jitihada kuweza kutatua changamoto zile, watu wakawa na hofu kwamba baada ya muda fulani tunaweza tukawa tuko mahala fulani, inaweza ikasaidia kujenga moyo hata kwa wafanyakazi wenzetu, na nao wakawa ni sehemu kwa kutumia moyo kabisa walio nao ya mafanikio ambayo tunayatarajia mbeleni.
Aidha, amesema endapo mfanyakazi yoyote katika wizara hiyo ataona mambo ambayo yanakwenda tofauti na miongozo ya kiserikali, yupo tayari kupokea ushauri na maoni yoyote kutoka kwa wafanyakazi kwa lengo la kuchukua hatua stahiki zenye lengo la kusimamia vyema majukumu ya serikali.
Pate tu na mimi watu walio karibu na mimi wanafahamu hilo, wengi wanajua, na mimi mnaweza mkauliza kwa watu wote na mnatokea ndimo utendaji wangu. Haifanyi hiyo kwamba ndio leniency ya kuacha mambo mengine yaharibike, lakini kwenye jambo lolote lile ambalo kuna nishauri, hakuna mtu mwenye akili akakataa ushauri mzuri, hakuna. Bila shaka ushauri wowote kwangu utanisaidia katika kufanya kazi.
Mapema aliyekuwa kaimu katibu mkuu katika ofisi hiyo Bi Maua Makame Rajabu amesema wamekuwa wakishirikiana vyema baina ya wafanyakazi wa wizara, idara pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo. Hivyo ameitumia fursa hiyo kuwashukuru wafanyakazi wote kwa ushirikiano waliokuwa wakiutoa hapo. Kuwashukuru wafanyakazi wote kwa ushirikiano waliokuwa wakiutoa kipindi cha kabla na baada ya uongozi wake kwa lengo la kulisogeza mbele gurudumu la maendeleo ya Zanzibar. Sambamba na kuwaomba wafanyakazi wa wizara hiyo kuendelea kutoa ushirikiano wao kwa katibu mkuu huyo mpya, jambo ambalo litatengeneza mashirikiano makubwa yatakayomwezesha kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Wakurugenzi wa nichukue nafasi ya kipekee kuwashukuru kwa sababu tumeshirikiana katika kufanya kazi. Naamini na wewe wataweza kuwa nawe ili kuweza kushirikiana na wewe. Wanayaelewa mengi, kwa hivyo niwaombe wakurugenzi ili kwa pamoja muweze kumpa maelezo ya kina katibu mkuu ili aweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Mkishirikiana naye mtaweza kumpa mashirikiano ili aweze kufanya kazi zake kwa pamoja, kazi zake kwa vizuri. Kwa hivyo hilo ningewaombeni sana.
Makabidhiano hayo yamekuja baada ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuteua makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu katika wizara mbalimbali na viongozi wengine wa kiserikali kwa mujibu wa uwezo waliopewa chini ya vifungu namba 50 (3) (4 na 53 vya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kifungu cha 6 (2) cha Sheria ya Viapo namba 1 ya mwaka 1986.